Mtayarishaji wa muziki kutokea nchini Tanzania maarufu kama S2KIZZY, producer mkubwa sana huyu, ameshare kupitia page yake ya Instagram akifunguka namna ambavyo amewasaidia baadhi ya wanachuo na kuwaambia kwamba waende studio zake za Pluto Republic kwenda kurekodi muziki bure. Unafahamu kama Pluto Republic ni miongoni mwa studio kubwa sana nchini na ni studio ya umiliki ni S2KIZZY mwenyewe. Karibu sana, niko hapa kufafanulia kile ambacho amekisema, lakini kile ambacho amekiandika kupitia page yake ya Instagram akiwaambia wanachuo kwamba wanatakiwa waje ili waende kurekodi muziki bure kabisa, free, bila longolongo yoyote. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia ujifunze vitu vipya kila siku na upate kile ambacho wewe unastahili kupata. Karibu. Kupitia page ya Instagram ya S2KIZZY alifafanua na kusema kwamba wanachuo wanahitajika kwenda kurekodi muziki bure nyumbani kwake, amini studio zake ambazo hizo ziko Mikocheni huko. Akawaambia kwamba wanatakiwa waende na vitu kama hivyo. Taarifa hiyo alitoa kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story. Ukipita sasa hivi utakuta post tofauti tofauti, picha ambazo wanachuo wengi sana walijitokeza hapo kwa ajili ya kwenda kurekodi free kwa S2KIZZY. Sio mara moja, sio mara mbili. S2KIZZY amekuwa ni miongoni mwa watu ambao anapenda sana kusaidia jamii na kuwasaidia watu tofauti tofauti. Hizo hapo picha unazoziona ni picha za wanachuo ambao wamejitokeza kwenye kurekodi kwa S2KIZZY Pluto Republic Headquarters. Akaposti hivyo akaandika University Free Recording, akaweka na emoji ya chuo hapo, akaweka na J. Lakini pia kuna clip nyingine ambayo ameishare ikionyesha baadhi ya wanachuo wakiwa wamelala studioni kwake, nje kabisa pale ambapo mara kadhaa amekuwa akipatumia kwa ajili ya kufanya vitu vyake vingine. Sasa unaona kama hiyo video hapo inaonyesha wanachuo namna ambavyo wamelala kwenye chini wakisubiria arekodi. Na hapa ameweka mpaka muda, anasema ni saa 10, hii ni saa 10 dakika 2 asubuhi, watu bado wako nyumbani kwake. Ameandika na kusema da, inshallah Mungu awabariki wapate nafasi waweze saidia familia zao. Hicho ndicho ambacho amekiandika na kile ambacho nakiongea utakisikia hapa. Wewe una maoni gani kwenye hali?